Info Channel. Subscribe now.
PETII MAN, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje bro?
Uko super.
Kama kawaida.
Mara kwa mara umekuwa kwa manager wasanii, lakini saa ingine management kama inakuwa inashuka hivi, wasanii kama kwenda off in in off. Nini kinachokwamisha kusiwe na mwendelezo wa moja kwa moja kwamba mimi Miro nitaenda naye mpaka mwisho, huyu nitaenda naye mpaka mwisho tutakapofanikiwa, lakini mafanikio yanaanza, watu wanaacha.
Unajua sisi tunafanya kazi ni kimikataba. Na kwenye mkataba siku zote unaweza, kuna kipengele ambacho unaweza ukaendelea na mkataba au ukavunja mkataba. Kwa hiyo mimi mara nyingi kama nikiona tunasumbuana sana, unanisumbua sana, ufati vile ambavyo ninavyotaka mimi, napendelea sana tuvunje mkataba ili baadaye tusije tukagombana ugomvi mkubwa zaidi.
Yupo msanii ambaye anaangalia sasa hivi anaweza kusema Petit, kumbe kuna vitu nataka vikifuatwa vio vimefuatwa. Ni nini ambacho kisipofuatwa kwa maelewano yako na msanii unaweza ukampiga chini?
Kwa upande wangu mimi ni swala zima la kazi. Swala la kazi ninapozungumzia ni kazi, msanii anatakiwa mimi ndo nikupangie bwana, kuna 1 2 3, kuna kazi ya kufanya hivi hivi hivi. Sio mimi msanii wangu wewe uko Mtwara, mimi sijui kama wewe uko Mtwara. Uko sijui Dodoma, mimi sijui kama uko Dodoma. Napewa taarifa na watu wengine, bwana tumemuona fulani Dodoma, umeona? Kwa hiyo kwenye kufanya kazi kwanza heshima kitu cha muhimu. Muheshimu mtu anafanya kazi. Haijalishi ni mdogo au ni mkubwa. Na si sana wasanii wawe na heshima kwa sababu mwanzo wanakuja kwa unyenyekevu sana, lakini baadaye ukishamfikisha sehemu ambayo yeye anaitaka hajafika, lakini kuna hatua fulani na kwa amepiga, mambo yanakuwa yanabadilika, sio vile mlivyokuwa mmepanga tangu mwanzo.
Tangu anza kazi hiyo imekuwa imekutia hasara ama ni faida zaidi?
Nimeingia hasara sana bro. Hasara ni kubwa sana kwa sababu natumia gharama zangu nyingi, natumia muda wangu, tukiachana kwa gharama, muda tu ambao nautumia, nitakuja kwako, nitakuelezea msanii wangu alivyo, nitakuachia audio au video, nitakupambania iwe inachezwa nafanya nini. Kwa hiyo muda wangu ndo nimeupoteza sana na sitorudia tena kupoteza muda wangu juu ya wasanii.
Mara kwa mara kwenye Instagram yako umekuwa ukiposti picha za kuonyesha upo sehemu fulani. Tunamtafsiri Petit ni mtu wa kusafiri sana, pengine weekend, mambo gani, manini, mamoro, nini nini. Muda wa kukaa na family yupo?
Kwenye maisha yangu mimi, kipindi ambacho nilipokuwa nakaa na familia nilikuwa napata muda sana kukaa na familia yangu. Hayaingiliani na mambo ya kazi zangu, hayaingiliani na safari zangu. Safari sana sana za holiday mara nyingi nakuwa na familia. Kama nienda Dubai na mtoto wangu Taraji, nilikuwa na familia, lakini muda wangu mwingi nautumia sana kwenye kupambana na maisha na kutafuta pesa. Familia yangu ni ipo tu, kama nina family nyumbani ipo, najua tu nitafanya mambo lakini nyumbani lazima nirudi. Unaona, lakini kwa sasa hivi ambapo sina ni family pia ni vile vile nyumbani napaheshimu. Umeona, kama nyumbani kwangu. Kwa hiyo muda wa kukaa nyumbani pia naupata, lakini safari zinakuwa zinabana, lakini sometimes ukipata hata lisali moja masaa mawili kukaa nyumbani unakaa vizuri.
Wanasema safari pengine zilisababisha family ile ikawa ndivyo sivyo. Mpaka sasa hivi leo hii yuko single.
Mimi jambo la kwanza siko single. Siko single, na mahusiano tayari, na sio leo, ya ni sio leo wala sio
Yupo shemeji yetu. Muda si mrefu ataonekana hadharani.
Kwa hilo silitegemei kwa kweli. Na hata kama nikimweka ni hadharani sitaandika kwamba huu ndio mtu wangu. Labda nitamweka kwa mambo mengine, lakini sitawadhihirishia watu kwamba huu mtu wangu. Kwa sababu gani? Ni vitu vingi vimenikuta kwenye mahusiano kwa sababu ya kuonesha mahusiano yangu kwenye mtandao. Kipindi naonesha mahusiano yangu kwenye mtandao, hata nikisimama na dada tunasalimiana naye, itapigwa picha, atatumiwa mtu nimesimama na mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi siko tayari kabisa mahusiano yangu kuyaweka open. Yeah.
Hilo la kuwa na mahusiano kwa sasa hivi ilitokea baada ya Esma kuolewa ama ilikuwa baada tu ya kuachana na Esma?
Mimi napenda sana watu watambue ni kwamba mimi na yeye tulikuwa tumeachana ni muda mrefu, mpaka yeye nikupelekea ni kuolewa takriban miezi 4 au 5. Tulikuwa hatuko tayari. Kwa hiyo unapokuwa hauko tayari na yani mmeachana na mtu, umeona, hauwezi ni kukurupuka mwezi, miezi miwili mitatu, umeona. Lakini mimi nilichukua muda kidogo, lakini muda wangu haukuwa mrefu sana kwa sababu nikikata mti napanda mti. Umeona? Kwa hiyo sikutumia muda mrefu sana, lakini nashukuru Mungu nipo kwenye mahusiano yangu yako vizuri, niko vizuri na mpenzi wangu.
Hiyo ina maana kwamba haikukuchanganya mtu ambaye ulikuwa unampenda vikatokea ndivyo sivyo, afu moja kwa moja tena baada ya miezi miwili mitatu uwe na mtu mwingine onekane kwamba bana Petit kumbe yule ndio alikuwa amesababisha yote haya.
Kuchanganya inategemea na akili yako wewe mwenyewe ni ipoje.
Kama ulikuwa ni akili yako umejenga kimapenzi sana, umefocus kimapenzi, lazima itakuchanganya. Lakini kama mapenzi umeweka ni moja ya sehemu yako ambayo ya maisha yetu, haiwezi kukuchanganya. Kama mimi ni binafsi haikunichanganya kwa sababu ni kitu ambacho ni kimetokea, mimi tayari sipo ni kwenye himaya ile. Kwa hiyo ikitokea kipindi ambacho nipo ni kwenye himaya, ni kweli ningesema kwamba kimenichanganya au kimenipotezea kitu.
Yalisema mengi sana, picha nyingi sana zilitengenezwa, Petit mengine kama analia, mengine kila mtu anasema lake wakati Esma anaolewa. Wewe ulikuwa katika wakati gani siku hiyo?
Nilikuwa katika wakati mzuri sana bro.
Pamoja na picha zote zile za mautani alikuwa na sukuma kwako.
Ile clip ni ya Gabo, ni sauti yake, na ilikuwa ni challenge ya TikTok. I'm in TikTok now. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni challenge ya TikTok na mimi ni mpenzi sana wa TikTok na nina vituko vingi sana kwenye TikTok yangu. Umeona? Kwa hiyo ile ni moja ni clip ambayo nilifanya nyuma sana tangia January. Umeona? Kwa hiyo mimi kiupande wangu haikunichanganya wala haikunishtua kwa sababu ni vitu ambavyo kwenye maisha yetu vinatokea kwa mtu yote, sio mimi.
Haina noma kabisa, sikutaraja kitoka la babake wa kambo kwenda Mlimani City wapi nini kutembea fresh.
No comment.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.